Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ubafaus. Nawatakia Waislamu wote Idi baraka njema na wewe kufurahia kuangalia ASWIRAT TV.
Kwa majina naitwa Mohamed Fauz. Nawatakia Waislamu wote Idi njema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa ASWIRAT TV. Nachukua fursa hii kuwatakia wote Eid Mubarak, Eid yenye khairi, Eid ambayo kwamba tuwe ni wenye kutoa kile ambacho kwamba tutakuwa tunachinja. Kumbuka kwamba ni Eid ile ya kuchinja, Eidul Adha. Hivyo basi utakapochinja basi mtazamaji usimsahau na yule jirani yako, manake utapata thawabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekubarikia pale. So tusiwe wachoyo katika Eid hii. Mimi nafahamika kama Farda Ali na hii ni ASWIRAT TV.
Nawatakia Waislamu wote Eidul Udhiya yenye amani na furaha na kutembeleana na kuwakumbuka wazee waliokuwa mbele za haki, waliokuwa barzahi, pia vile vile kuwatilia fatia. Wao hawali nyama wala hawali biriani wala hawali chapati. Wao wanachokula siku ile ni kukusanya katika nyumba yako wazee, wanafunzi, mashehe, ukaja ukatia ubani kuwaombea Mwenyezi Mungu kwa kuwasomea Qur'ani. Sadaka ile na baraka ile ya Qur'ani iwafikie wazee wetu, ndiyo sadaka yao na ndiyo furaha, kwani al-amwatu yazuruna, watu waliokufa wanatembeleana. Kwa hiyo utamtia mzee wako, utamtia mzazi wako, ama utamtia kipenzi chako unyonge akiona majirani zake wametembelewa na ndugu zao waliokuwa hai. Kutembelewa na ndugu zao waliokuwa hai ni kwa zile dua ambazo kwamba watu wamekusanyika wanamtaja fulani fulani fulani, na wao pia kule wanafurahika kwa haya ambayo kwamba tunawafanyia sisi ya kheri, na kuwasomea Qur'ani na kuwaombea Mwenyezi Mungu na kuwatolea sadaka. Idha mata ibnu adama inkata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salih yad'u lah, au kijana mwema ambaye kwamba atamuombea Mwenyezi Mungu. Hadithi hii haina mushkili, ni hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Twawaombea Waislamu wote Idi yenye kheri na baraka na fanaka, Idi yenye uzima.
Na pia usisahau kusubscribe na kulike na kushare.